Lakini Edo, kwa namna ambavyo dunia inabadilika, tunahitaji wabunge walau wenye shahada ya kwanza ya chuo kikuu.
He?
Yes. Unajua tuna mihimili mitatu kwenye nchi yetu, si ndio?
Mm.
Ile executive, rais wa nchi, unajua ni walau awe na shahada ya kwanza ya chuo kikuu kinachotambulika, walau kwenye muhimili huu wa executive, si ndio?
Okay. Walau. Mhm.
Ukianzia na wa top kabisa, sawa.
Mhm.
Huku kwenye mahakama unajua, yani unajua majaji wetu, mahakimu wetu, unanielewa?
Mm. Ah, jaji tena, hakimu tena, hakimu msomi.
Unanielewa?
Degree limelala pale.
Kwenye muhimili wa mahakama, sawa, unaona shule pale ipo.
Mm. Yes. Mm.
Huku kwenye executive, yani ukianzia huko kwa kumpata rais wetu wa nchi, unanielewa, mawaziri huku na unapata point yangu vizuri.
Mm. Yes, nakupata.
Kwa hiyo hii mihimili miwili, yani huku kuna shule,
Iko vizuri. Iko vizuri, najitosheleza.
unanielewa?
Tushuke.
Bunge ni muhimili mwingine,
Yes. Vipi hapo?
unaenda kusimamia serikali, serikali iliyojaza wasomi, wataalamu,
Mm.
kwa sababu moja kati ya kazi za bunge ni kusimamia serikali.
Huwezi kuisimamia serikali kama hamna shule.
Moja kati ya kazi nyingine kubwa sana pale bungeni ni kutunga sheria,
Mm. Umeona sasa sheria kichwani lazima kukae vizuri.
unanielewa?
Yes.
Pengine huko mwanzo nchi yetu haikuwa na wasomi wengi. Sasa hivi uhakika wa jimbo kupata watu 100, 200 wenye digrii za shahada ya kwanza zipo.
Ah.
Hizo shahada za kwanza zipo, kwa sababu pale kuna mambo makubwa sana ya kinchi yanafanyika, unanielewa? Kwa hiyo kutoka kule kwenye sifa ya kujua kusoma na kuandika kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, dunia imebadilika yani.
Sasa tatizo nani amfunge, tatizo nani amfunge paka kengele?
Kwa hiyo tuanzie wapi? Tuanzie wapi?
Kwa sababu unasikia, kwa sababu majority vile vile ndio hao ambao wao watalazimika kutunga sheria.
Msukuma anakusikia.
Mwanadamu hapendi kutunga sheria ambayo itamuathiri. Naturally mwanadamu ni mbinafsi.
Mm.
Kwa hiyo hilo linabidi lipitishwe na hao hao ambao wameishia darasa la 7, wameishia form 4 na wengine wameishia form 6. Na wapo ambao wanajitetea kwamba mheshimiwa, ukimwambia mheshimiwa Msukuma, mheshimiwa Kishimba, watakwambia sisi tuna mchango mkubwa kuliko waliosoma.
Mm. Waliosoma. Eh.
Unajua Edo, vita ya wasomi na ambao hawakusoma haijawahi kuisha.
Eh.
Ni kama vita ya ukale na usasa.
Na itoka iishe. Na usasa.
Na usasa.
Iko hivi, lazima tuwe very clear.
Mm.
Wako watu wachache sana ambao hawakupata bahati ya kusoma na wana maarifa ya kiasili, ya kimazingira.
Mm. Of course. Akili za kuzaliwa hizo.
Unanielewa? Wapo.
Mm.
Yaani wako watu hawakupata nafasi ya kusoma lakini wana maarifa makubwa.
Mm.
Hawa watu ni wangapi? Ukileta watu 100 unaweza ukawapata wako 4.
Yeah.
Maana yake kitaalamu itakudirect, itakuonyesha huku.
Wanahesabika. Mm.
Wako watu kwenye kila eneo ni exceptional. Yaani utakuwa msomi hapa na degree atakukalisha chini na atakuonyesha njia. Wapo.
Hao ndo wengi sasa.
Lakini hao watu wenye maarifa hayo wako wangapi? Unanielewa?
Mm.
Ndio maana kwenye time kama hii kumpata mtu kama mzee wetu Kishimba, kumpata mtu kama kaka yetu Msukuma, tunao wangapi?
Mm. Wanahesabika.
Ndio maana nikasema kusoma wakati mwingine kuna watu walipata tu bahati, zilikuwa ni nafasi, wakaenda kuweka bidii na mambo mengine yakawepo.
Mm.
Uzuri ni mmoja tu. Kama hakupata bahati ya kusoma, unaweza ukasoma sasa hivi.
Elimu ya utu uzima.
Yaani elimu haina mwisho, si unaweza ukasoma.
Elimu haina mwisho, yes.
Umenielewa? Lakini okay, hebu tuwe realistic.
Mm.
Kwa kusikiliza tu shughuli za bungeni. Hivi bado kwa nchi kama ya kwetu yenye degree zote ambazo imezalisha, diploma zote ambazo amezalisha, sisemi kwamba degree zote zimekuwa productive, hizo diploma ambazo zinatoka, unanielewa?
Hapana, sio zote, sio zote.
Lakini Sehemu kubwa yako maarifa kwa shughuli zinazoendelea kwenye muhimili wetu wa bunge. Unataka vitu vingi. If you ask me, sifa ya kuendelea tu kusoma na kuandika imepitwa na wakati.
Imepitwa na wakati.
Yeah.
Yaani kumpata mbunge anayejua kusoma na kuandika kwa zama hizi imepitwa na wakati. Yaani tuone namna ya kufanya maboresho, tupate watu ambao wataenda na dunia ya leo.
Yaku.